Fahalaka, yule kinyozi akanyoa upande huo. Mtume akachukua zile nywele zake, alikuwa na nywele ndefu. Faqasamahu baina an-nas, na akazigawa zile nywele zake baina ya watu, min sha'ratin, kutokea unywele mmoja, wa sha'ratain, mpaka nywele mbili. Kuna aliyebahatika kupata nywele moja, wengine mbili. Tabarrukan bijismi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam li'annahu mubarak, kwa ajili ya kutaka baraka kwa sababu ya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume alayhi salam amejazwa baraka katika mwili wake. Kila kitu chake ni baraka, jasho lake, mate yake, kohozi lake. Masahaba wakigombania mate yake, makohozi yake, akitawadha akabakisha maji wanayagombania, kwa kuwa yeye kabarikiwa. Wanabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yuqasu bighairihi, na Mtume alayhi salam hafananishwi na mwingine, si katika watu wa leo, katika maswahaba hafananishwi na mwingine. Watu hawakutabarak baada ya kufariki Mtume alayhi salam kwa mwili wa Abu Bakar wala wa Umar wala wa Uthman wala wa Ali, na hani watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine ni masharifu hasa, masharifu wa kweli, sio masharifu wenu hawa huku, masharifu mirungi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyiwi kiasi na mwingine yoyote. Sasa usidanganywe na wale mashekhe wa kisufi ukala makohozi bwana, utapata TB. Eti mate ya shekhe, shekhe gani? Hakuna mambo hayo. Wengine wanapewa michuzi ya kofia, inaitwa ijaza. Shekhe avua jikofia lake ambalo wala halifui, na ureka kukamuliwa mchuzi ule unakunywa upate elimu. Hakuna mambo hayo bwana, ule ni usufi tu.